Bwana Mtume
Sallallahu alaihi wasallam.
hatizami kwa lolote, hakubali funga zako, hakubali Khalifa Bojo. Ukienda siku ya Ijumaa utamkuta yeye huyo anaridimba pale amefika, alhamdulillah. Hatukutegemea kwamba atakuja, ndio mabwana aliyosalia hawa. Inshallah Mungu atusaidie kwa hayo. Kwa hivyo jamani, tunamsomea tunamsalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mambo mengi leo, ndo hadhara yake ni kuzungumza habari zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mojawapo ni hii aljannatu wa naimuha, na mengine ya kumzungumza Abal Bashar Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini tusiwe wavivu, manake mtu akiegemea tu hapa ule usingizi unamwita anasinzia. Ndio maana hata shekhe mwenyewe radhiallahu anhu akimuona mtu ameegemea kwenye ukuta, ambia sogea huku, anajua ule ukuta utamfanyia utaratibu wa kusinzia. Lakini ukikaa hivi si rahisi kusinzia si rahisi, lakini ukiegemea je, ule usingizi unakuita bwana. Kwa hivyo unakosa mambo mengi. UWESY LQARNEE, kwa nini akaitwa UWESY LQARNEE radhiallahu anhu? Kwa sababu gani? Alikuwa na pembe hapa, alikuwa na pembe, alikuwa hakai chini wakati wa enzi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sitaki kwenda huko, lakini nazungumza ule usingizi, mtu kusinzia katika hadhara kama hizi na nyinginezo, anakosa neema. UWESY LQARNEE radhiallahu anhu alikuwa na Sayyid Abdul Qadir Jilani qaddasallahu sirru aziz, wanakwenda huko, wamekwenda pamoja kwenda kuchukua matukufu. UWESY LQARNEE akasinzia wingu wa pili, kalala. Sayyid Abdul Qadir Jilani akapaa akenda alikokwenda huko, wanajuana yeye na Mwenyezi Mungu, lakini kapata matukufu.
Allahumma salli.
Yule aliyekuwa amesinzia je, kapata? Kwa hivyo tusisinzie jamani. Ukiona nasinzia basi fanya kumradi sheitani. Yule shetani anakuchezea chezea bwana, hata msikitini anaingia humu. Hapendi ufanye ibada, hapendi wewe unasujudu, anaghadhibika sana.
Allahumma salli alayhi.
Kwa hivyo tujitahidi, inshallah Mungu atusaidia. Kwa hivyo tunaendelea kusoma mlango wangapi? Wa 4. Tukishamaliza hapo tunaleta ile aliyosema Sayyid Abdul Qadir Jilani, tubuli fi sama wal ardi dukat, ngoma yake Sayyid Abdul Qadir Jilani, ngoma likilia hapa mpaka na huko mbinguni linalia hilo, ndio ile basi ukipiga hapa chombo na kule kinalia na malaika wanashughulika sana. Basi inshallah Mungu atatusaidia. Kwa hivyo inshallah, sallallahu ala sayyidina Muhammad.